Yes, hello, hello. Naitwa Technician Dickson na leo nilikuwa nataka tuangalie kuhusu transformer. Tunapoongelea electricity ama electronics hasa tunaongelea lazima utataja transformer. Transformer ni kifaa ambacho kinatumika kupunguza au kuongeza umeme, to step down or to step up electricity. Vifaa vyetu vingi vya majumbani vyote kabisa, kasoro hivi vya live circuit kama pasi, jiko, vile vinavyobugia umeme kama ulivyo. Vingine vyote lazima vihusishe transformer ili upunguzwe, ufae kutumika. Kwa leo nikataka tuangalie transformer mojawapo kati ya aina nyingi za transformer, na inaitwa toroidal transformer. Toroidal transformer. A toroidal transformer is a special type of electrical transformer with a donut-like shape. Toroidal transformer provide increased design flexibility, efficiency, and compactness when compared to the traditional shell and core type transformers. They are in ideal solution for low kV up to 15 kV ampere, kilovolt ampere. Rated design and equipped used in medical. Hizi transformer mara nyingi zinatumika kwenye medical, kwenye viwandani, kwa maana industrial, kwenye all renewable energy, lakini zaidi mimi upande wangu sasa mimi kama mimi nazitumia hizi transformer kwenye audio applications, kwenye vifaa vya muziki sana sana. Kama vile nini? Kama vile sabufa nyingi sasa zote zinazotoka sasa hivi zinatumia hii aina hii ya transformer inaitwa toroidal. Ipo kwenye umbo la donut, ni donut shape, na hivyo haina kelele. Zile nyingine kwenye umbo la box zina vibrations, zina kelele, lakini zina heat. Hii haina joto ya na hivyo nikataka tuizungumzie hii aina hii ya transformer kama tunavyoendelea kuichambua hapa, aina hii ya transformer. Ya maelezo mengi nishasema what is a toroidal transformer kama ulivyoona ilivyoelezewa hapo. The toroidal transformer is core regarded to the ideal and transformer core design. Hiyo nadhani nimeshaongelea hapa. Hii ni aina ya transformer ambayo ndo current na ni nzuri na naitumia kwenye hata vifaa vingi sasa hivi kwa sasa ndio inatumika aina hii ya transformer. Yes, naitwa Technician Dickson na hiki ndicho nitaka kushare na nyie kwa siku ya leo. Karibu sana.